Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, leo nimekuja kukupa somo ama nimekuja kukupa darasa ambalo litakupa faida katika maisha yako. Katika hii ni kwa wale wote ambao wanatamani kuwafunga midomo waume zao ama wapenzi wao ama wake zao. Hii kwa wale watu wote wanaotaka kufunga midomo wapenzi wao ama waume zao ama wake zao, kwa wale ambao wanaongea sana. Je, wewe ni miongoni katika watu ambao unaekelwa na gubu la mpenzi wako? Yaani mtu anayezungumza hamalizi maneno anayosema, ama unakelwa na tabia ya mpendwa wako kuzungumza maneno ya ovyo kiasi ambacho anakutia hasira, basi nenda kalifanye hili. Ikiwa unatamani kumfunga mpenzi wako asiwe anazungumza sana, kitu gani unatakiwa kufanya? Nenda katafute vitu vitatu, vitu vitatu kama sio vinne. Cha kwanza, tafuta asali, tafuta asali. Pili, tafuta sahani ya udongo, tafuta sahani ya udongo iwe nyeupe, iwe nyeupe, tafuta sahani ya udongo iwe nyeupe. Lakini tatu, tafuta nadhafalani nyekundu ya maji, tafuta nadhafalani nyekundu ya maji pamoja na kijiti. Ukishapata vitu hivyo unatakiwa ufanye nini? Basi chukua ile zafalani yako, kisha anza kuandika maneno haya katika ile sahani. Andika maneno haya Mwenyezi Mungu ambayo yanapatikana katika surati Yasin. Ni maneno yanayosema salamu qawlan min rabbir rahim, yanayosema salamu qawlan min rabbir rahim. Utaandika ile maneno mara saba. Sikiliza vizuri, yaandika ile maneno mara saba katika ile sahani, salamu qawlan min rabbir rahim, katikati ya sahani. Alafu ukimaliza utachukua aya tena ndani ya Qur'ani inayosema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yale maneno utaandika kwa kuyazunguka yale maneno yaliyomo katika sahani yako ambayo umeandika katikati. Kisha maliza, chukua vifuniko vya maji vitano. Chukua vifuniko vya maji vitano, vile vifuniko vya maji vimimine katika ile sahani ambapo andika na ile zafalani yako, alafu changanya vizuri. Wakati unachanganya na maandishi yanafutika, zungumza maneno yako, mwambie Mwenyezi Mungu, Bwana, nimechoka gubu la mpenzi wangu, nimechoka gubu la mume wangu, kila siku ananisemesha mimi maneno mabaya, nataka kwanza leo azungumze maneno mazuri, maneno ya mapenzi, atakaonipenda. Zungumza katika yale maji, wakati unaendelea kuzungusha ile maandishi yanafutika. Yakisha maliza kufutika, chukua ile asali yako, kisha chukua ile asali imimine katika sahani ambayo ndani yake kuna yale maji ambayo yameweza kuchanganyika na zafalani uliweza kuandika. Basi wakati anachanganyika pia weka maneno yako, zungumza maneno yako unayokusudia, changanya tu na kijiko chako. Ukimaliza basi sikiliza hili, unatakiwa ufanye nini? Ile asali irudishe kwenye chupa yako. Baadhi na ikiwezekana, kama unamuona huyo mpenzi wako mwenye gubu huyo asiyetaka kunyamaza, muda wote anaongea tu, azungumze maneno mazuri, anataka maneno mazuri, basi hakikisha mwambie hivi, nimekuletea asali. Kama ana tatizo fulani anaumwa, mwambie nimeambiwa dawa hii asali ni tiba. Alafu kisha cha kufanya fanya nini? Akwambie ile asali awe anakula kila siku, achanganye kwenye maji ama anakunywa kama ilivyo, au analamba asubuhi na jioni. Mwambie ndio ya desturi yake. Wallahi, huyo mtu kama ana tabia ya kuongea sana maneno ya ovyo, maneno pengine kutukana, atafunga mdomo wake, hataweza kuzungumza tena.